Maafisa wa polisi ambao wanasemekana kumpiga risasi jamaa huyo walipokuwa wanasaka wahalifu sugu katika eneo hilo. Tusikie kauli za viongozi wa eneo hilo.
5 days ago, when students at the Bushiangala Technical Training Institute were raped en masse the whole night, and the police commissioner did nothing. It is only yesterday when a truckload of police officers, which was carrying people who had been found enjoying their local brew.
Know the criminals that we are tracking down. If they are there, if they are causing mayhem against the members of the public, of course, their days are numbered.
Rais Uhuru Kenyata ameahidi kusukuma gurudumu la kuwatambua wanawake walioleta tofauti kwenye jamii almaarufu kama trailblazers badala ya kusubiri kuwasifu wanapofariki. Haya amezungumza wakati wa ibada ya wafu ya mwendazake Jane Kiano aliyefariki Alhamisi iliyopita kutokana na saratani kabla ya mabaki yake kuteketezwa Jumamosi iliyopita katika maeneo ya Kariokor kulingana na matakwa yake. Mtazamaji, rais ambaye amemtaja Kiano kuwa mkarimu na mchapakazi aliyeleta mabadiliko kwenye masuala yanayohusu wanawake na hasa kupitia wenyekiti wake kwenye shirika la maendeleo ya wanawake, akiwa pamoja na naibu rais William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, aliongoza jamaa na marafiki waliokusanyika katika kanisa la Anglikana la St Francis Karen kumkumbuka mwenda zake.
You're still in our hearts.
Now Jane had a simple background, beginning. And then she met Julius Gikonyo, who had also a simple background, but then studied and went all the way to Stanford University.
She built the biggest ever women organization in Kenya. At the heart of the city of Nairobi is the imposing Maendeleo ya Wanawake House. And she leaves behind many women leaders that she mentored and inspired.
We need to celebrate them when they're alive. We need to show them that we appreciate what they have done. And I promise you that as we've started now with our Trailblazer program, we will push it and enhance it and make a day where Kenyans remember the women that we have produced and who have gone on to make a difference in Kenya.
Waziri wa Elimu Amina Mohamed hivi leo amekutana na wakuu wa vyuo vikuu kuzungumzia nyongeza ya rasilimali za vyuo vikuu vya umma. Amina aliwaahidi iwapo viongozi hao watamuunga mkono waziri na kuelezea kwa kina umuhimu wa nyongeza hiyo, ana uhakika kwamba kamati inayohusika itawasikiza na kuhakikisha mahitaji ya wakuu hao na wanafunzi wa vyuo hivyo yanazingatiwa.
Our public universities have grown from 7 to 31 in a very short period of time, and that we've had a 400% increment, right, in the number of universities we have. The fact that because of that, actually access to university education became much better, yeah, for the majority of our young people, and that's a fantastic thing to happen in any given country. But that also because of that very, very fast growth, yeah, that the government, the executive was not able to keep up, right, with the provision of the resources that you need to contribute significantly to our economy. And so we need to address that. And I promised Professor Oduol and those that I met a little bit earlier on, that I would do my best to make your case. I also said that I thought that your case had been made badly over the years. And that's why we're here, where we are today. Because if your case had been made well, if it had been a strong case, then we would have been gradually, improving the situation in our universities.
Na Mtazamaji, Kenneth Njagi Marangu ndiye mshindi wa shilingi 100,000 kwenye shindano la Saka Chapaa katika kaunti ya Meru. Njagi mwenye umri wa miaka 22 ni mwanafunzi katika taasisi ya kiufundi ya Meru. Alikuwa mwenye furaha baada ya kupata bahasha iliyokuwa na nembo ya Radio Maisha. Anasema alikuwa amepumzika tu chumbani huku wenzake wakifanya mtihani, kwani alishindwa kulipa karo, ndipo akasikia kuhusu shindano hilo na akatoka kujaribu bahati yake. Shindano la Shinda Chapaa linafanyika kwa hisani ya kituo cha redio nambari 1 nchini, Radio Maisha, ambapo kila wiki mtu mmoja atajishindia shilingi 100,000.
Leo watakuwa 100,000.
Bahasha yenye nembo hufichwa katika sehemu moja na atakayefichua kushinda.
Tumetoka Kisii, tukaingia Bungoma, tukaingia Lodwar, sasa hivi tumeingia Meru. Next week on Monday tuko Kisumu, tunatafuta mshindi mwingine wa 100,000 shillings katika hii promotion yetu ya Saka Chapaa.
Hizi pesa saizi ni ya yangu kuu na plan next year because this hii nini ya MYS ina run for 6 months, so nataka kuendeleza masomo next year, nitalipa school fees, then hizo pesa zingine, kuna shamba iko Isiolo ya mzazi ya mama, ni hiyo shamba nitamsaidia ili alipie kodi, kwa sababu kuna kodi imekuwa inaendelea tu kuzaana. Sasa hiyo pesa nitamsaidia mama ili alipie hiyo shamba kodi.
Tutazidi kupatia burudani safi na pia kando na burudani kuwaelimisha na of course kuwazawadi wasikilizaji wetu.
Mtazamaji, tunamtakia kila la heri. Subiri watakapofika katika kaunti yako, huenda bahati itakuwa ni yako. Katika sehemu yetu ya mizani ya wiki hii leo, mtazamaji, tunajadili suala ambalo limeibua wasiwasi katika sekta ya elimu humo nchini, ambapo inakadiriwa kwamba katika muda wa siku 3 ambapo mtihani wa kitaifa wa KCPE umekuwa ukifanyika, takriban wanafunzi 20 wamejifungua. Mimba za mapema ni suala ambalo limekuwa likijadiliwa kila wakati. Je, huenda ni kukosa kuwafunza kuhusu masuala ya ngono mapema au ni wao wenyewe hawasikii? Tunataka kulijadili swala hili tukiwa na wadau studioni. Tuko naye Dorcas Parit ambaye ni mwanzilishi wa Hope Beyond Transitional Center, ambapo wanawasaidia kuwaokoa wale wanafunzi ambao ama wasichana ambao wanapitia dhulma za aina mbalimbali katika jamii. Tuko naye Evelyn Ogendo ambaye ni mshauri nasaha, na tuko naye Praxidis Shivachi ambaye ni mzazi na mshauri. Tuko tukiwashirikisha katika mjadala wetu muda usiokuwa mrefu, na pia tunakushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi unadhani ni wakati upi mwafaka kutoa mafunzo kwa watoto kuhusu masuala ya ngono. Tupumzike kisha tutarejea na mahojiano, usiende mbali.
This is KTN News.